Tumewapa takwimu kwamba tunazalisha tani 6,000. Wao wakasema tukipata tani kwa siku tunazalisha tani 6,000. Wao wanataka tani 2,000 tu kwa siku wazalishe umeme. Kwa hiyo mazungumzo yameanza. Nimewaambia kwanza sisi tuko tayari, lakini waende kwa yule anaye watakayemuuzia umeme ambaye ni Wizara ya Nishati na Madini. Sio uje utatue tatizo la takataka, lakini kile ulichokusudia kama kupata mapato ukakikosa. Kwa hiyo nimewapeleka Wizara ya Nishati na Madini wafanye mazungumzo, wakubaliane. Wakishakubaliana, maana yake sisi tunawapa assurance ya takataka, na kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam itazalisha takataka za kutosha. Mwamko ni mkubwa. Kwa hiyo maana yake changamoto hii itabadilika kuwa fursa. La tatu, ndugu zangu, changamoto hii iliyoko hapa ni ya ushirikiano wa wadau wengi. Kwanza, wakandarasi wenyewe tunawahimiza walete takataka huko, zisikae kwa wananchi, na wenyewe pia ni kero huku wanapokuja kule nako kuna haribika. Lakini pia jiji lenyewe wanapata pesa, wanao mapato mazuri ya ndani. Kwa hiyo kabla hatujapiga kilio, nitawaagiza manispaa wa design hii barabara kutoka pale, wa design namna gani, kwa sababu hapa panatakiwa kukiwa na barabara nzuri patapitika na mpaka kwenda kule, wa design barabara hata kama unasema ni azege au ya kitu gani, lakini magari sasa yasipate shida, yafike huko yatupe takataka huko. Kwa hiyo sio kitu cha siku moja, labda leo nikatoka na majibu. Maana yake agizo la kwanza ni watu wa jiji kudesign barabara ya hapa dampo. Taarifa hili dampo ninayo yote, athari zake na kila kitu. Niliwatuma watu wa NEMC walishafanya hiyo kazi, kwa sababu hata wananchi mnaokaa hapa ni maeneo hatarishi. Mimi nimeanzia kule tu, hali ya hewa imenishinda, lakini ona huyu anayekaa hapa kabisa kwenye dampo. Kwa hiyo elimu pia inatakiwa kwamba maeneo haya pia sio salama. Kwa hiyo wananchi wenyewe tuwatahadharishe, tuchukue hatua, lakini serikali na waahidi kwa agizo hili la miundombinu, Mheshimiwa Diwani, likikamilika tutaangalia jiji lenyewe na tutamweleza Mheshimiwa Rais aone namna ambavyo tunaweza tukafanikisha, kwa sababu hapa kwanza namna ya kuingia na kutoka ni shida, lakini dampo linaendelea kuja. Tusipodhibiti dampo tutalipokelea huku, si kweli eh?
Ni kweli.
Kwa hiyo mimi nimeona lingine hilo la daraja, au wanaohusika wanipe taarifa ya hicho kidaraja ambako wanafunzi wanatakiwa kuvuka kikoje.
Karavati na daraja yako mawili.
Karavati mpo mlioko hapa, watu wa manispaa mpo? Bonge wewe uko unatoka manispaa,